Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, lam naku minal musallin, lam naku minal musallin, lam naku minal musallin. Watu wa motoni wanaulizwa, kwa nini mmeingia motoni? Mnaungua sisi, mnaungua nyinyi vipi? Sema ya Rabbi, tumekufa bila kuswali. Wanapata kipigo hapo kiyama, bado kaburini, kaburini. Naona wenzetu waliolazwa hapa Mwenye Mkuu, hapa waliolazwa Mwenye Mkuu, kuna watu mashuhuri, kuna watu wamekufa miaka 50 iliyopita, makaburi yao yapo hapa. From that time till now my friend, 2024, 2024 till now, wanafanya nini? Ni mema yao walioyafanya, na Mwenyezi Mungu aondolee adhabu za kaburi. Mimi na wewe bado tupe pumzi, pumzi. Waislamu hamswali, na lazima niwaambie, hamswali, hamswali, hamtaki kusali Waislamu. Waislamu hamtaki kusali. Angalia kwenye AFCON watu wanavyojazana mpaka muda unapita unaswali. Na katika watu ambao mmegeuzwa mazuzu mafala kwenye mambo ya kipuzi, nyinyi Waislamu, mambo yote ya kipuzi Waislamu mnakwenda nyinyi, hamtaki kusali. Allah Allah sala, mume hasali, mume hasali, na amesoma katika shule ya Kiislamu, anaambiwa na mkewe sali, mume anasema achana na mimi. Astaghfirullah alazim. Waislamu, haya ni maneno makali, na mimi ninaomba yawe hivi, sipunguzi, because sikuogopi wewe hujanipa pumzi, unaacha kusali. Rasulullah ametolewa Maka zaidi ya kilomita 600,000 mpaka Baitul Maqdis. Makureshi wanatoka Maka kwenda Palestina, kwenda na kurudi miezi miwili. Rasulullah amekwenda kwa usiku mmoja, anakwenda kupewa tuzo, tuzo ambayo haina mfano wake katika mbingu ya saba. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alafu wewe hutaki kusali. Angalia misikiti inavyonyong'onyea hivi sasa. Unajua kuna watu wameshakata tiketi, wapo departure, wanasubiri mwezi wa Shaaban, subiri misikiti itajaa. Watakuja, watakuja, watajaa, watajaa, watajaa. Ikifika 15 wanapungua, ikifika tarehe 20 wanapungua, ikifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani wanapungua, wanabakia wale wa sita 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 sita, wanapungua. Wamekwenda wapi? Wapo hapa hapa. Waislamu wenzangu, Allah Allah sala, Allah Allah sala, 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 sala. Wataulizwa watu wa motoni. Uko katika mitandao wanasema Rusaganya ana maneno makali, mkali sana. Kwani mkali nimekupiga bomba mimi? Nishakupuliza bomba mimi? Kama nishakupuliza bomba basi limekuumiza hilo. Mimi mkali kwani nimekuja kukuambia wewe ni hapa hapa mwanangu. Wewe ukitaka kujua kwamba mimi si mkali usifungue kabisa WhatsApp. Lakini ukiingia kule unapiga na kupiga za uso. Yaani nakupiga za uso alafu nakuondoa meno. Unakufa ukiwa kibogoyo. Na utakwenda kuulizwa Rusaganya alikwambia na ulikuwa unamtolea maneno ya jeuri. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Aya katika Surat Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka haya. Ipo siku, ipo siku mtu anakufa, mtu mzima hajawahi kufunga Ramadhan, hajawahi kusali, roho inamtoka kitandani, anatoka uharo wa mavi, anapiga kelele, roho inamtoka. Mwanaye anashuhudia namna hii, mpaka wakamkandamiza, mpaka roho inatoka, kitanda chote kimejaa mavi, hajawahi kusali. Hiyo imeonyeshwa ni show wazi. Waislamu wangapi hawajaswali sasa hivi? Watu wanaangalia maisha tu.
Watu waliopita, umma uliopita walikuwa ni warefu kuliko sisi. Walikuwa wanaishi mpaka miaka 2000, 3000, umri miaka 2000, 3000. Wako wapi? Wako wapi? Sisi ummati Muhammad tumekwenda sana miaka 60, 70, na mpaka mtu anaingia katika historia miaka 135, hapo ndio yani mtu anatangazwa 135 mpaka 150, kibabu kibibi. Wakati wenzetu 150 ndio alikuwa huyo ndio kijana, anaweza akaingia form 5 kwa miaka hiyo. Sisi leo ummati Muhammad na madhambi yote tunayo sisi, yote tunafanya. Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kukabidhiwa swala katika mbingu saba. Waislamu hamswali. Unamkuta mke anaswali, mume aswali. Sheikh, huyu mume hataki kuswali, huyu mume hataki kuswali, nimemsemesha. Unamuuliza, je, alimwe baba mwenyewe aswali na mama hawaswali? Hata nyumbani hakuna kipande cha mswala, hata kiasi cha mkate. Ndugu zangu katika imani, angalia katika harusi zetu, katika watu ambao wanaopita wanaswala, bwana harusi na bi harusi siku ya harusi, kweli si kweli? Unamkuta bwana harusi anajambia hapo, bonge la jambia, na ana kilemba hapo, kumbe mkwara tu, hana lolote. Na inawezekana hata jana hajui kuoga, hajui atakuoga. Bi harusi naye unamkuta ana hina, kachoro mwili mzima, utadhani kitenge cha nini, cha dera, kitambaa cha dera, mwili mzima kachoro. I want you, I need you, my sweetie, you are welcome. Today you are welcome. Kachoro hapo. Unamkuta bi harusi analia, huku bwana harusi limekaa kama zuzuzu tu namna. Hakuna siku ambayo wanaume wanakuwa mafala kama siku ya kuoa. Na ukitaka kujua kwamba siku ya kuoa ni miongoni mwa alama za kumjua Mungu, hata mimi shekhe hapa nilipo nioe tena mke wa pili siku ile ninatamkishwa, nimekubali kumuoa shekhe tena. Alafu unamkuta shekhe anatetemeka namna hii. Chezea ndoa wewe. Wewe ukitaka kupima uwezo wa akili yako oa. Na hakuna kitu kizuri sana katika ndoa kama kulala bila nguo. Unalala kichele tu mwanangu, raha sana. Na pale ndio unapima akili yako. Hawezi kuwajua wale vijana hawajaoa hawajaolewa, subiri utakapoingia huko. Ndio kumbe ndio anasema kuwa uyaone na unakuwa na unayaona. Allah Allah salah, Allah Allah salah. Hivi ndugu zangu, mnafahamu asilimia kubwa watu hawasali. Hawasali. Nani wa kuwaambia haya? Ni sisi mashekhe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hilo. Hadithi hii nilikuwa nimeisoma hapa katika utukufu wa kufunga hiyo miezi, ameipokea Imam Muslim kama nilivyoeleza. Hadithi inayofuatia, umuhimu utukufu wa mwezi wa Shaaban. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, qalat, anasema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasumu min shahri akthara min Shaaban, hakuna miezi ya kawaida ambayo mtume alikuwa anafunga sana kama mwezi wa Shaaban. Fa innahu, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Wa fi riwayati kana yasumu Shaabana illa qalila, wakati mwingine alikuwa anafunga Shaabani siku chache. Kwa hiyo kuna siku nyingine alikuwa anafunga siku nyingi Shaaban na siku nyingine anafunga siku chache. Rawahu al-Bukhari fi kitab as-sawm babu sawm Shaaban hadithi ya 186, wa Muslim fi kitab as-siyam babu siyamu nabii fi ghairi Ramadan hadithi ya 711, 176 na 177. Ndugu zangu, inaonyesha kwamba mwezi wa Shaaban, kwa nini mtume alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban? Na kwa nini mwezi wa Shaaban una uzito huo? Mnajua sababu yake ni nini? Sikiliza hadithi katika Sunanun Nasai, Imamu Nasai, hadithi inasimuliwa na huyu Usama ibn Zaid. Usama ni jina la Kiarabu, maana yake kinda la simba. Usama. Na watu wengi walikuwa wanaogopa kuita Usama kwamba atakuwa nani?
Atakuwa gaidi. Kaambia nani kama Usama alikuwa gaidi? Hawa Marekani na wanaua watu sio magaidi? Hawa Mayahudi wanaua sio watu magaidi? Huko Urusi sijui wapi huko wanauana, sio ugaidi ule? Wale walikwenda kuua Waislamu Syria, Iraq, sio ugaidi ule? Ugaidi tu Muislamu tu akishakuwa amevaa kilemba na akiwa na ndevu mpaka hapa, huo ni ugaidi. Huu ni upuuzi wa kimataifa, ni watu waongo wanasingizia ugaidi kwa Waislamu wakati wao ndio wanaongoza kwa ugaidi. Na Mwenyezi Mungu anawaona, Mungu anawaona. Kama ungeliona moto wanaoishi Firauni na Abu Jahal na Abu Lahab, ungeonea huruma. Basi ndio moto unaowasubiri au viongozi wa kimataifa wenye manyuklia hawa. Hawa ndio magaidi, hawa ni magaidi, sio Waislamu. Uislamu sio ugaidi. Hapana, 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 hapana. Nakataa, na ninajua kuna watu watalikataa hili. Kataa wewe, lakini Waislamu sio magaidi. Akitokea Muislamu yeye kama yeye, uchizi wake yeye, lakini sio Uislamu, sio ugaidi, hapana. Sasa Usama ibn Zaid anasema qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri Shaaban, min shahri min ashhur, sijapata kukuona kufunga mwezi katika miezi hii. Ma tasumu min Shaaban, kama unafunga mwezi wa Shaaban. Yani hakuna mwezi naokuona unafunga katika miezi 12 hii ya Kiislamu kama Shaaban. Mbona Shaabani unafunga sana? Jibu Mtume akamwambia, dhaka shahrun, huu mwezi wa Shaaban ambao leo ndio tumeanza. Akamwambia dhaka shahrun, huo mwezi wa Shaabani, yaghfulu nnasu anhu, watu wengi wanajisahau. Baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi uliopo kati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, huu mwezi wa Shaabani, sikilizeni vizuri, turfa'u fihi al-a'malu, ndio mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapandishwa mbinguni, ila rabbil alamin, katika Mola, kwa Mola wa walimwengu. Fa uhibbu, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninapenda, ninatamani, an yurfa amali, matendo yangu yapelekwe kwake Allah, wa ana, na mimi Mtume, saimu, nikiwa nimefunga. Hapa tunapata nini? Tunapata fundisho Waislamu kwamba huu ndio mwezi ambao matendo yetu yanafanya nini? Yanapelekwa kwa Allah. Tujitahidi sana kufanya khairat. Tumesikia Waislamu? Tufanye khairat. Tufanye khairat katika mwezi huu wa Ramadhan, katika huu mwezi wa Shaaban. Chochote unachoweza, chochote unachoweza, kusoma Qur'an, kukithirisha kusali sala ya duha, sala za sunna, tukithirishe sana sadaka ndogo ndogo na sadaka zakati na sadaka za juu. Sadaka ndogo ndogo, hata shilingi 50 ni sadaka. Kipande cha tende ni sadaka. Ndio maana Mtume akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, yani ukimbieni moto hata kwa kutoa kipande cha tende. Sadaka. Unaona kwa mfano hii feni, unaona inazunguka hapa, ziangalia hizi feni hapa, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kuna feni zinafika karibuni 15. Lakini ni Muislamu ametoa kwamba waja wa Mungu wanapomtaja Allah na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wapate hewa ya baridi. Mtu anatoa mali yake. Angalia vifaa vile, msikiti unafanyiwa ukarabati. Angalia zulia hili lina mwaka wa 3, mwaka wa 5. Siku lilipowekwa hapa msikiti ulipendeza sana, lakini limeanza kuchoka. Lakini atajitokeza dume hapa ama mwanamke katika wanawake wakina Mama Khadija anaweza akasema niambieni hilo zulia, mkashtukia tu anapigiwa simu Sheikh Juma, bana kachukue zulia Kariakoo, tandika msikitini. Wewe na mimi kazi yetu ni nini? Kutawadha tu na kusali. Nimetoka katika darsa msikiti wa Makonde, darsa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wana kawaida kila mwezi wa Shaaban mnakuwa nao baada Alasiri mpaka kufika saa 11:15 tunamaliza darsa. Mwaka jana alitokea Sheikh, kwa sababu pale wana darsa vile vile kuna Sheikh Ashur hafidhahullah wa atala Allah umra, ana darsa pale Sheikh Ashur. Sawa. Sasa